Katika historia ukisoma Qur'an, ni msikiti ambao Nabii Muhammad alipopewa safari ya Israa kutoka Maka alipelekwa kule Madinatu Qudsi, mji wa Palestine, kwa ajili ya kwenda kusoma historia, na safari ile ilikuwa inaitwa ni Star Tour, safari ya kujifunza, kwa sababu ni sehemu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Madinatu Qudsi au Palestine au Masjidul Aqsa alladhi barakna haula, tumeibariki. Lakini lengo la kupelekwa mtume linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe alama za uwepo Mungu. Mitume wengi wamezikwa pale. Mji ule umebarikiwa kijani kibichi, ulibarikiwa upendo, na ndio maana ni mengi akapelekwa Nabii Muhammad safari ya kule ili awazuru mitume wengine. Makaburi mengi ya mitume yalikuwa kule, na pale aliwezeshwa kuwaswalisha mitume wengine kwa sababu yeye atakuwa ndio mtume wa mwisho Nabii Muhammad. Kwa hivyo nikiangalia Madinatu Qudsi naiona kama Pahi ndiyo nimefika Madinatu Qudsi. Kwa nini? Kwa sababu ya umoja, upendo, mshikamano na uonyesha watu wa Pahi na nidhamu kubwa na utii kwa serikali yenu na viongozi wenu wa dini na serikali. Niseme tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie Pahi iendelee kuwa hivi hivi. Lakini ni maajabu makubwa, kwa kuwa si mgeni wa mashindano haya. Kila mashindano ninayoyahudhuria ya leo yanakuwa makubwa kuliko ya jana. Mwaka jana nilipofika nilisema mashindano ya mwaka jana ni makubwa kuliko ya mwaka juzi, lakini ya leo, siku zote Mheshimiwa Dr. Bashiri, jukwaa letu huwaga ni moja, lile pale, lakini naona sasa hivi kumeongezwa jukwaa la pili. Nadhani mpaka mwaka ujao kutakuwa na jukwaa la tatu, nasema mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma. Hii yote ni kuonyesha upendo. Hii yote ni kuonyesha kuthamini kitabu cha Mungu. Hii yote ni kuonyesha mapenzi yetu ya dhati tuliyokuwa nayo katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, niseme wote kwa pamoja ni lazima tumuunge mkono sana mwanamama huyu mwenye ushujaa wa aina yake. Kwanza mwanamke, jambo ambalo analifanya anawazidi wanaume. Tuna haja tumsome Bi Aisha au Bi Khadija? Mbona tunao? Kweli jina huwa lina athiri. Kwa jina la Bi Aishatu mimi najua ni Kiswahili, lakini ni Aisha tu, ni Aisha, lakini Waswahili tumekuita Aishatu, na vumilie tika hivyo hivyo.
Mzee Kijaji huyo. Kwa mbunifu.
Lakini
Mbunifu zaidi.
pia nishukuru na niwaombe dua wazee wake waliomzaa, kwa sababu siku zote tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika maadili mema. Naamini Sheikh Abdallah Kijaji amemlea binti yake katika malezi yaliyokuwa bora, lakini pia vile vile na Mungu pia amejalia akampa baba mwenye nyumba bora. Ndugu yangu Dr. Muhajir Katwamba, angelikuwa hayuko bora haya yote yasingetokea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyote ni wachunga na wote mtaulizwa mlivyokuwa mkifanya nini.
Wal abu ra'i fi baitihi, na baba ni mchunga katika family ya nyumbani kwake. Sasa Dr. Katwamba angelikuwa yuko vice versa, sijui kama biashara tungempata sasa.
Takbir.
Pia naye Allah ampe umri na ashirikiane vizuri hivyo hivyo na mkewe katika kuhakikisha leo tunazalisha hapa Pahi na sehemu nyingine watoto wenye kuchukua maadili bora ya Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, halifichiki kwa yoyote wala kwa jamii yoyote kwamba Qur'ani ni kitabu kitukufu na mwenye kukifanyia kazi naye anaingia katika sehemu ya utukufu. Mtume Muhammad anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyoisoma Qur'ani kisha na yeye akaisomesha Qur'ani. Huyo ni mbora. Lakini ukiifanyia kazi Qur'ani, ukafuata miongozo ya Qur'ani, naizungumza Qur'ani kwa sababu ndio tunayo, lakini nirudie kwa kumkoti Dr. Ashatu aliposema na vitabu vingine, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini vitabu vyote vinne vilivyoshushwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume wake watukufu. Qur'ani ambayo imeshushwa kwa Nabii Muhammad, Zabur ambayo imeshushwa kwa Nabii Daud, Injili kwa Nabii Isa, Taurati kwa Nabii Musa. Vitabu hivi vyote ni vitakatifu na vitabu ambaye atakayeshikamana na sheria zake hawezi kupotea abadan. Na ndiyo message waliokuwa nayo na kuja nayo anbiya, mitume wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukisapoti kuhifadhisha Qur'ani, kuwawezesha watu wa Qur'ani na kuiwezesha Qur'ani, Qur'ani itakupandisha wewe, huwezi kuwa chini, lazima utakuwa juu tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadha alquran yahdi aqwaman yarfa'u aqwaman wa yadau akharin, hakika Qur'ani hii yarfa'u aqwaman, inawapandisha daraja wale wenye kuichukulia umuhimu mkubwa, wa yadau akharin, na inawashusha chini wale wenye kuidhereu na kuiacha na kuisahau. Ndugu zangu, niseme tu mashindano haya ya Qur'an kufanyika katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo sawa sawa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sawmu wal-Qur'anu ya'tiyani shafi'an lil'abdi yawm al-qiyama. Hizi saumu tunazofunga ambazo tumefunga leo na hii Qur'ani ambayo watoto wetu vijana wetu wanashindana, vyote hivi viwili vitakuja siku ya Kiyama kukuombea wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenye kuisoma Qur'an, Qur'ani itakuombea. Wewe mwenye kufunga saumu, saumu itafanya nini? Saumu itakuombea. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya hiyo hiyo Qur'ani, maandiko matakatifu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'an, hudan linnas.
Qur'ani ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na Qur'ani katika miongozo iliyokuwa sawa sawa. Qur'ani ni mwongozo wa sawa sawa kweli kweli. Ukitaka dunia lazimiana na Qur'ani, ukitaka akhera lazimiana na Qur'ani, ukitaka kuishi maisha bora lazimiana na Qur'ani. Wal Furqan, na Qur'ani inakupambanulia wewe katika maisha, baya ni lipi uachane nalo usilifanye, na zuri ni lipi unatakiwa ulifanye na uwasapoti wengine pia wafanye mazuri haya. Kwa hivyo Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji,